Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki. Siku ya leo tunakwenda kujifunza habari ya wana wa Israeli walipolilia nyama, matango, vitunguu saumu, walipolilia vitu walivyokuwa wamevimisi, Mungu alifanya nini? Na kujua kila ambacho sisi watu wa Mungu tunaweza kujifunza kutokana na historia ya maisha ya watu. Historia itatusaidia kujua ya kwamba wapi tusifanye makosa tena na wapi pa kuzingatia kwenye safari yetu hasa ya kiroho, kwa sababu wao walikuwa wanasafiri kama taifa na walikutana na changamoto za kiroho na pia na changamoto za kimwili. Kwa nasi pia lazima tujue tunapokutana na changamoto za kimwili tunafanya nini, kama ambazo hawa walikutana nazo, japo zilikuwa connected na changamoto zake za kiroho. Ni kitabu cha Hesabu sasa tupo na tunaanza na mstari wa 4, sura ya 11. Anasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena. Wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Walishikwa na tamaa. Walishikwa na tamaa ni mkutano wa wafuasi. Maanake ni watu gani? Asilimia kubwa walikuwa ni Wamisri waliotoka nao kule. Wakashikwa na tamaa, wana Israeli nao wakalia tena. Yaani wanaposhikwa na tamaa wanawashawishi hawa nao sasa wana respond, na ndio wanaweza kufikisha malalamiko kwa uongozi wa Musa. Nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri, na yale matango na matikiti na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Yaani just imagine wanaovikumbuka yani. Wanakumbuka vitunguu, wanakumbuka vitunguu saumu, wanakumbuka matango, wanakumbuka matikiti. Walikuwa wanakula matikiti. Lakini walikuwa wanakula bure. Samaki tuliokula bure kwa sababu ya mto Nile, samaki walikuwa wengi sana. Kwa walikuwa wanapewa masamaki wanakula, lakini walikuwa watumwa. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedola. Unaona, hawa ni Israeli sasa wanafika hatua ambako wanaonekana kuchoka. Wanaambia Musa ya kuwa tumechoka hiki chakula, tumemisi nyama, tumemisi maboga, tumemisi mboga, tumemisi matango, matikiti na vitunguu na vitunguu saumu. Kuna namna wao walikuwa wanapika vinakuwa vingi kwenye mboga labda. Sasa lengo la hapa ni nini? Tunaenda kuangalia kilichotokea. Musa sasa anakwenda mbele za Mungu, anaambia Mungu, hivi mimi hawa watu ndio niliowatungisha mimba? Hebu tuangalie mstari wa 10 inasema, basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake. Yaani watu wamekaa kwenye milango ya hema zao, mahema yao. Familia, nyumba hii, nyumba hii. Sasa wamekaa kwenye mahema yao wanalia. Unaweza kufikia ni kitu cha kawaida. Hapana. Kama nilivyokuja kusema kwenye video kama mbili zilizopita ya kwamba taifa la Israeli, kwa sababu ilikuwa ni taifa la Mungu, shetani alilivalia njuga kuhakikisha Mungu afikii kusudi lake. Yaani kwamba nitawasumbua kiasi kwamba wasifike, ikiwezekana Mungu awateme njiani. Kwa Mungu anapokuwa amekuwekea kusudi kwenye maisha yako, shetani atahakikisha anakusumbua, na hakusumbui kwa wewe yani anakusumbua kwa wewe umkachoshe Mungu akatie tamaa. Utamchosha, utafika sehemu mwenyewe utajitoa. Yaani wewe unamchosha Mungu kwa kujitoa kwako, ili sasa wewe mawasiliano yaishe na Mungu alichokupangia kisifanikiwe. Unaona? Kwa hiyo sasa angalia mstari wa 10. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika hema zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana, Musa naye akakasirika. Kwa sababu yani kinachowaliza sio kitu cha maana sana. Wanalilia nyama, vitunguu. Na tunasema chakula alichokuwa anapata kwa sababu analishwa na mwana.
Wakasirika kwa sababu ya nyama. Mungu akasirika kwa sababu hawa watu nimewalisha, lakini mbona hawana hata shukrani? Yaani chakula wameshakiona dhaifu, wamekichoka. Musa naye akakasirika kwa sababu Musa alikuwa kama wao, anakula kile chakula na hakuona kama kuna tatizo, lakini wanacholilia ni vitu vya kimwili vya kule Misri ambavyo walikuwa wanakula kitumwa, na bado wako safarini, hawajafika. Haya, Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Kiongozi analia, anasema ukweli wa kile ambacho anakipitia. Ukweli kuongoza watu 200 na waliokuwa wastahili hii. Yaani yaliyoandikwa haya ni machache. Kuna mengine yaliyokuwa yanafanywa madogo madogo ambayo hayakuandikwa. Walimchosha Musa. Just imagine watu wanaolilia vitunguu, matango, unaowaongoza kuwapeleka mahali na Mungu anamuona na wanaona anawalisha, wanapata kivuli, usiku wanapata joto, wanapata mwanga, lakini bado wanalilia nyama, matango na vitunguu saumu, na bado wanaona uwepo wa Mungu. Viatu vyao, watoto wanapokuwa na viatu vinakuwa havichakai, hawanaona miujiza, lakini bado wanatamani matango na matikiti maji. Je, ni mimi niliye watungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliye wazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto nyonyaye, uende nao mpaka nchi uliyowaapia baba zao? Maanake Mungu alimwambia Musa wabebe kama baba na mtoto mwenye kulea kifuani. Akamwambia bebe kama mama, bebe kama baba. Ndio utajua baba kuna sehemu katika malezi. Sitazungumza hayo mambo leo. Lakini anaambia wabebe. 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 Unajua baba mwenye kulea, niseme kitu kimoja. Baba mfano mtoto, baba analea mtoto ni vigumu sana kumtupa. Umeelewa? Hata maisha ya magumu vipi? Kwa sababu mwanaume atapambana kwenye maisha. Mwanamke anaweza akazidiwa hizi. Si ndio? Lakini sio mada ya leo. Ngoja nisizungumzie hili. Niache. Tuendelee na hii hapa. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwa nini wanalilia wakisema tupe, tupe nyama tupate kula? Mimi siwezi kuchukua watu hawa wote peke yangu kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Kwa hiyo Musa alifika mahali anatamani kufa. Mungu amuue tu, kwa sababu mzigo aliompa ni mzito sana. Solution ambayo Mungu alikuja nayo, akaambia nitachukua roho yako nitaweka juu ya wazee 70 wakusaidia kwa mzigo. Yani maana yake una distribute, kwa sababu kulea sio swala la kimwili peke yake. Unapoongoza watu inatakiwa uwe na nguvu pia kiroho kuliko wao. Si umenielewa? Haya, ili uweze kusupervise kila ambacho kinatakiwa. Sasa Musa alikuwa na nguvu kubwa kiroho, ila hawa watu walimshinda kisaikolojia kuwabeba, walimzidi nguvu. Sasa Mungu anatafuta watu 70 ambapo anachukua roho yake iliyokuwa juu ya Musa anaweka juu yao sehemu sehemu, anaweka ili wamsaidie kubeba huu mzigo. Na Mungu anawaambia lakini mtakula mazungumzo ya Mungu kwa Musa. Musa anaambia lakini mtakula muda wa mwezi, anasema 19, hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tano wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtakinai, kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani? Yaani baada yani tulitoka Misri kufanya nini? Tumekuja kuteseka hapa, eh? Tumekuja kutuua, tumekuja kutulisha chakula hiki. Yani hawafikirii kwa nini wametoka Misri.
Tunaona watu wa namna hii, lakini sisi tuko hivyo kwenye maisha yetu, kwa sababu sisi tunakutana na changamoto, sisi tunakutana na changamoto kama za Wamisri, lakini tunakutana na changamoto za maisha ya kila siku. Mara ngapi tunalalamika mbele za Mungu? Mungu alivyokuambia uache kazi ambayo ilikuwa inakupatia pesa nyingi, umekuja kwenye kazi ambayo haina fedha nyingi, unalalamika. Mungu atusamehe. Naona tunalalamika. Lakini pia tukiangalia Musa akasema watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu sita. Hapa sasa ni mazungumzo kati ya Musa na Mungu. Ndipo nataka tupate pointi fulani vya muhimu sana ambayo tutaondoka nao na ndipo tutakuwa tunahitimisha somo letu la siku ya leo. Je, sema hivi, Musa akasema watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu, nawe umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Kwa Mungu anambia mtakula mwezi mzima, si ndio? Nao umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha, au samaki wote wa baharini watakusanya pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha? Kwa sababu wamelia nyama, wamelia samaki. Sasa kuna pointi hapa. Hata Musa alikuwa juu ya watu Mungu atawatunzaje. Alikuwa anamtegemea Mungu awapatie maelekezo. Kwa hiyo ukiwa mshiriki, ukiwa muumini wa kundi lolote la imani, sio kwamba kiongozi wako anajua kila kitu. Mengine naye anamtegemea Mungu amwambie cha kukwambia wewe. Kwa hiyo mizigo yako yote sio yote ya kumtwisha. Nenda mengine kwa Mungu mwenyewe. Mengine pambana nayo mpaka uone kama unatoboa. Umeona? Sasa Musa akamwambia Mungu, sasa hata nikichinja kondoo umeambiwa watakula mwezi mzima. Sasa watakulaje? Ngoja nikwambie kitu. Mungu akisema kitu, kwa wewe kiongozi, kwa wewe muumini, kwa mtu yoyote, Mungu akikwambia utakula nyama mwezi mzima, sio juu yako kutafuta utakulaje, ni juu yake yeye. Mungu akikwambia nitakutunza, usiogope, utavaa, utakula, utafanya kila kitu nitakupatia, usiogope, sio juu yako tena, ni juu yake yeye Bwana. Ndio maana mstari wa 23 anasema Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Unaona? Hapa endelea historia ya wazee 70. Lakini nataka tuende kuangalia mstari wa 32, 31, tuseme 31. Kisha Musa akaenda akaingia kambini yeye na wale wazee. Kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kwale kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, kuizunguka, nao wakafikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote na siku ya pili yote, wakakusanya hao kwale. Yeye aliyepata ya pungufu kuliko wenzio alipata kiasi cha haya. Kwa hiyo tunaona mwisho wa siku Mungu anawaletea kwale wale nyama. Kwa sababu gani? Walitamani nyama. Tunajifunza nini? Hapa kuna key points ambayo ninamaliza nayo. Mungu anapotuongoza, kuna wakati tutalilia vitu ambavyo ukweli vina madhara kiroho kwetu, lakini Mungu kwa sababu ni mwenye huruma atatupatia, ila vitatudhuru kwa sababu hatukuvitaka kwa mapenzi ya Mungu, tumevitaka kwa tamaa yetu na kinyume na mapenzi yake. Yaani tumevitaka wakati huo tukinungunika kwa alichotupa. Hatukuvitaka kwa sababu vinahitajika. Tunavitaka kwa sababu tumechoka alichotupa. Iko hivi, yani unamtumikia Mungu, amekupatia maybe usafiri wa pikipiki. Anasema sasa nisiombe gari? Hapana. Lakini unajenga msingi gani? Bado unaipenda, ila kuna majukumu yameongezeka ambayo ukweli yanahitaji gari. Kuna safari ambazo wakati mwingine labda zinajua kali katika utumishi wako, katika kazi yako. Ni sawa na Mungu, nakushukuru umenipa pikipiki, inanisaidia, lakini nakutana na changamoto Mungu.
kwenye hili na hili, na kuomba kama ikikupendeza unipatie nini gari, ili niweze kuadvance kwenye kazi yako, niifanye kupunguza usumbufu A, B, C, D. Kama ikifanya nini ikikupendeza, ndiyo mapenzi, ndiyo matamanio yangu, lakini si kama nitakavyo, bali utakavyo. Unalimwachia nani? Mungu. Yeye atatafuta, ataona kwa kweli mwanangu anataka, na atakupa, na akikupa anakupa kwa moyo, akiwa anajua kwa moyo. Kwa maana gani? Anakupa kwa kupenda, kwa sababu unatakiwa kuwa nacho. Na wewe utakapokipata, mahusiano yako na yeye hayataingia doa. Sio unapata kitu alafu mahusiano yanaingia nini doa. Kwa hiyo nachosema ni kama Mungu ni kweli tunapohitaji kitu ni kweli tumwambie, lakini hebu tujichunguze, hiki ninachokitamani ni kwa ajili ya jambo fulani la lazima au ni matamanio yangu binafsi? Hata vyakula tunaishi, unaweza kufika mahali kama Mungu, lakini leo natamani kakuku. Yani nimekamisi fulani hivi, lakini ukinipendelea unaweza mara moja, sio? Kwa hiyo unazungumza na Mungu naye anaona yes, mwanangu anatamani kitu. Kuna kale katamaa mara moja moja. Unajua Mungu ni rafiki. Naona. Sasa rafiki yangu, nikutie moyo kwamba safari ya Israeli haikuwa rahisi. Huu ulikuwa ni mwanzo na mwendelezo wa maanguko yao. Maana walishaanza nyuma, tumejifunza habari ya sanamu ndama, na hapo wanaendelea wanalilia matango na nyama na masamaki. Lakini ilikuwa inawaandaa kufika step, yani uangamivu na malalamishi na nini, anakuandaa kufika sehemu ambayo kuna neno utakapolitamka utakata network zote na Mungu. Kwa hiyo sasa tujifunze, tusinungunike, tujifunze tusilie kwa sababu ya changamoto za dunia na tukumlaumu Mungu. Na kama kwa nini Mungu amekuongoza katika, ukiangalia maisha yako unaona kabisa hapa ni Mungu, hapa ni Mungu, hapa ni Mungu, hapa ni Mungu, mpaka nimefika hapa, kilichonifikisha hapa ni Mungu. Lakini sasa unafika mahali matatizo yanakuwa mengi mpaka unaona Mungu, kwa nini uliruhusu hiki? Kwa nini nimekuja hapa? Nimekuja hapa ili iweje? Bora ungejilaumu wewe mwenyewe kuliko kumlaumu Mungu. Kama Mungu nilikosea hapa, nilikosea hapa hata nikafika hapa. Huenda ndio sababu napata ya matatizo. At least kuliko kumlaumu yeye, kwa sababu Mungu hakosei. Wewe ndio unaweza ukakosea. Changamoto zilikuwa zinatokea, tunahitaji kumwomba Mungu. Musa sasa, kwa viongozi tuna kitu cha kujifunza kuhusu Musa. Kuna wakati mzigo unakuwa mzito katika kuongoza watu. Unahitaji kumlilia Mungu zaidi kuliko kuwalilia watu. Hauhitaji kupambana na watu. Musa alikuwa gombani na watu. Kuna yes, sometimes anakasirika. Lakini anapokasirika reaction yake haiendi kwa watu. Inakwenda moja kwa moja kwa Mungu na kwa Mungu, hii A B C D naifanyaje sasa? Wewe ndio nipatie majibu, na Mungu anampatia majibu. Sio kiongozi waenda kugombana na washiriki, waenda kugombana na waumini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekukera A B C Z. Unatumia akili ya kimwili kwa sababu una cheo. Hapana. Kuwakandamiza, kuwafinya waliokukwaza, kuwatoa, kuwatenga kundini au kuwafuta ushirika vyovyote vile. Kwa hiyo na viongozi wengi wamefikia kushindwa kuwa na hekima pale ambako wanakuwa challenged na waumini. Wakati mwingine unaweza kuwa kiongozi unakosea kabisa na muumini anakwenda kinyume na wewe. Unafanya nini? Unaamua kutumia mabavu kupambana naye. Utang'olewa wewe. Utabaki sawa. Mungu atakuacha kwa sababu hata kukuweka pale kwa sababu wewe ni muovu zaidi. Sorry. Kwa sababu wewe unahitaji msaada zaidi. Yaani wewe kuwepo pale na changamoto za wale haziwasaidii wao zaidi. Zinakusaidia wewe zaidi. Nadhani nitakuja kujifunza huko mbele. Kwa hiyo tunahitaji kumtegemea Mungu, na hiyo itatupatia neema ya kukua zaidi kiroho, kubeba mizigo yote tulionayo. Mungu akutie nguvu unaposubscribe, unaposhare, unapotafakari safari yako, ni wapi ulikuwa umenungunika kwenye maisha yako. Tubu, geuka, anza matamanio yako kuyaweka mbele za Mungu na kuyaacha, na isiwe king'ang'anizi. Usilie kwa sababu ya gari, usilie kwa sababu ya nyumba. Mungu, nimechoka nyumba za kupanga, mimi nasemwa nini, nimechoka, nitoe hapa na nini. No. Mungu, natamani nyumba yako ya kujenga mwenyewe, niepukane na kero A B C Z, lakini si kama nitakavyo. Ikiwa bado kuna kazi umeniwekea hapa nibaki.
Ina kuna jambo natakiwa nifanye kwenye ufalme wako nikiwa hapa, basi nipatie neema ya kustahimili hizi changamoto. Wakati huo muda ukikupendeza utanipatia neema ya kuwa na nyumba yangu. Hivi kuna shida gani? Yani kwa nini Mungu akasirike kwa hiyo sentence ikiwa inatoka ndani ya moyo wako? Umeona? Kwa hiyo niwatie moyo rafiki, kuna hatua za kufanya katika kuifanya kazi ya Mungu na kuomba neema ya Mungu kila wakati. Basi Mungu atukuzwe. Kutakia wakati mwema unapofikiria kutembea na Mungu kwa mwendo tofauti na waliokuwa nao wana wa Israeli. Katika jina la Yesu, amina.